Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Duma, mambo vipi?
Bana poa, anakuaje?
Fresh. Umetokea kwenye uzinduzi wa movie ya Aunty Ezekiel Mama. Duma ni kijana ambaye amelelewa toka akiwa mdogo na kukua na mama. Una ujumbe gani kwanza kumfikishia mama ikiwa ni siku ya kina mama duniani, wanawake duniani?
Kwanza bahati mbaya kwa mamangu amefariki mwaka 2014, na hata jana usiku nilipoambiwa auntie amekuposti nitakuwepo, kwa sababu aliniambia nitakuwa kama miongoni mwa wasanii waalikwa, lakini aliponiposti akaja Barnaba akaposti kuhusu mama yake, mimi kwangu iliniuma zaidi, kwa sababu mbaya zaidi mimi kwa mamangu nimezoea peke yangu. Kwa alivyofariki mama yangu ilikuwa ni kama nimempoteza ubavu wangu, kwa sababu alikuwa rafiki kwangu, alikuwa mshikaji, alikuwa ni mtu wa kwanza kunisapoti kwenye kazi yangu ya sanaa, kwa sababu mimi kabla ya kuwa mwigizaji nilikuwa driver taxi, lakini niliacha taxi driver kuingia kwenye uigizaji kipindi sipati pesa na silipwi, na ilifikia hatua familia ilinitenga, lakini mama yangu alibaki kuwa na mimi na aliamini hichi ninachokifanya ipo siku Watanzania watakiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza sana, nikafikiria hata jana nitaka kuandika lakini sasa nisiandike. Nitamani mama uamke tu uone Watanzania wanavyonipokea kwa sasa, kwa kile ambacho wewe ulikiamini, kwa kama unakifanya hicho unakiamini, Mungu atakubariki. Kwa ameondoka mama yangu kipindi brand yangu ya Duma haijakuwa kama sasa, lakini nitamani hata siku moja aamke kwa hapa nilipofikia aone Watanzania wananipokea vipi, nimefanya kazi Kenya, nimemta msanii kutoka Australia, ni baraka zake, ni blessing zake. Kwa hiyo ilinishinda leo kwa sababu ya mvua, lakini nilipanga niende makaburini. Lakini pia nimehisi ningelia sana, ningeumia sana, hata ningeweza kushindwa kuja kwenye shughuli ya Aunty Ezekiel. Unajua ukilia sana macho yanaweza kavimba na vitu kama hivyo. Kwa lakini ni siku kubwa kwangu na inanikumbusha vitu vingi. Huwa nastopisha vitu vyote kufanya. Nakaa nafikiria maisha yangu ya mimi na mama yangu walivyonilea kwa tabu, mambo mangapi ameambiwa. Mamangu alinilea peke yangu, lakini mimba zote zilikuwa zinaharibika. Nilibaki peke yangu mpaka nikawa naambiwa mtoto wa dawa. Kwa maneno mengi ambayo alikuwa anaambiwa mamangu anatukanwa, ile yote na review siku kama ya leo.
Exclusive sana hiyo, lakini pia pole sana. Mara mwisho tunaongea na wewe ulimleta msanii kutoka Australia na ulikuwa umetarajia kushuti movie yako, lakini ulistopisha kushuti movie yako ili uweze kupisha tuzo. Project yako ya movie na msanii kutoka Australia imefikia wapi mpaka sasa hivi na vitu kama hivi? Zungumzia project yako kwa ujumla, mafanikio yake na unaiona wapi pia.
Namshukuru Mungu amekuwa mwema kwa sababu nimeweza kufanikiwa kushuti, ila sijamalizia baadhi ya vipande vyangu na wasanii wengine, ila yeye vya kwake vimeisha vizuri na amerudi kwa Australia. Kwa hiyo imekuwa ni baraka na blessing kwa Watanzania na watu wote ambao wananisupport, kwa sababu washazoea Watanzania ukitangaza project unashuti, kabla ya kushuti unaweza kupata mikosi na vitu vingi, lakini mimi kwangu kiukweli hakukuwa na shida kubwa. Vitu vingi vilikuwa Mwenyezi Mungu aliruhusu vifanyike kwa sababu ilikuwa blessing tayari imeshapatikana. That's why namshukuru Mungu.
Kumekuwa pia kuna story kuhusiana na au tetesi kuhusiana na kwamba anapofanya mtu fulani ndo watu wanamsupport yule, lakini kumekuwa hamna support kwenye Bongo Movie. Watu wamekuwa wanachagua watu wa kuwa support na vitu kama hivyo. Ili kwako unalizungumziaje pia, kwa sababu ni mtu ambaye uko kwenye industry?
Na mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu sijaliona na sifuatilii. Mimi wa muda mwingi nafuatilia kazi zangu na maisha yangu, na kila siku na plani vitu vipya kuja kumfanya Duma aonekane mpya kila siku anapotokea machoni mwa watu.
Duma alipata umaarufu mkubwa sana kwenye tamthilia Siri ya Mtungi. Yep. Ile tamthilia ni bado watu kuna comments bado zinazidi kushuka kuteremka kuhusiana na Siri ya Mtungi na vitu kama hivyo. Ile project itarudi, ilikuwa mawapi au nini ambavyo vimesababisha mpaka sasa hivi hatuioni tena?
Ile project ilikuwa mwisho episode 26 na Mungu alibariki, ilifanyika episode 1 mpaka 26 na imeisha, na maisha yaendelea, na wale wazungu wanaendelea shughuli zao na sisi tunaendelea shughuli zetu.
Hamna mpango wowote wa kuirudisha maybe, kwa sababu kumekuwa kuna comments nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watu wanahitaji kuona Siri ya Mtungi imechezwa kwenye maisha fulani hivi ya uhalisia na ni vitu fulani vya tofauti na vitu kama hivyo.
Mimi sio kuirudisha, wao wanataka kurudisha kama wenye project yao, lakini vile vile ule ulikuwa ni kama mradi. Kwa hiyo mradi unapoisha watu wanaendelea shughuli zao zingine. Yep.
Okay, tutegemee kazi gani mwaka huu 2018 na vitu kama hivyo, projects za nje maybe haujapata mwaliko wowote kwenda kufanya movie nje na vitu kama hivyo?
Yeah, najua project nyingi nilishindwa kufanya mwaka jana kwa sababu nilikuwa na mikataba ambayo nimemaliza mwaka huu mwezi wa 3, na baada ya kumaliza mkataba mwezi wa 3 Kenya, niporudi Tanzania nilitakiwa nimlete John K kutoka Australia. Nimeweza John K, nadhani kana shughuli fulani za kiserikali hapa na kama mheshimiwa waziri hapa na pale. Kwa hiyo nadhani sijatulia bado, ila niwaambie tu Watanzania wakae tayari, baada ya mwezi wa Ramadhani kuna shuzi.
Linakuja. Watarajie shoes. Watarajie kitu fulani amazing kutoka kwa Duma. Unajua nilikuwa kimya mwaka jana, sikutoa filamu yoyote zaidi kwa sababu nilikuwa nafanya series nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa mwaka huu sina mkataba na kampuni yoyote, na mkataba na Duma Promotion, Duma Film kwa ajili ya kufanya kazi zao na kuitumikia kampuni yangu.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeishuhudia filamu ya Mama kutoka kwa Aunty Ezekiel. Ni nini cha tofauti ambacho umekiona kwenye filamu ile na kweli ulisema ya hapa?
Cha kwanza, Aunty hajawahi kufanya filamu ya karakta kama ile alocheza. Cha pili, amekuwa very very unique, amekuwa na uhalisia zaidi, na kikubwa amevaa husika. Unajua sometimes nilikuwa nataka kutoa machozi sema najizuia sababu nilikuwa na watu, sijui nini kinachoendelea, lakini alicheza kama mama, alipambana kwa ajili ya familia yake. Na wamama wengi duniani wako hivyo. Yupo lazi yeye asile, yupo lazi yeye asilale, yupo lazi yeye asifanye chochote, lakini watoto wake wawe katika mazingira salama. So ni kitu ambacho amazing sana, kimenigusa, naamini kitawagusa watu wengi. Hata filamu inapoingia mtaani itakuwa fundisho, na hata wale wamama ambao wanatupa watoto majalalani wanakosea sana. Wajue tu mwanamke yeyote duniani unapoitwa mama, basi wewe una thamani kubwa sana katika dunia na anatakiwa nayo jiheshimu. Yeah.
Mashuti naona anaendelea, kazi zinatoka kama hivi, unaiona wapi industry ya Bongo Movie mwaka miaka miwili mbele?
Unajua tunapoelekea industry ni wewe. Yaani kama wewe ufanye kazi, watu hawana mpango na wewe, kwa sababu kuna wengine watakuja watafanya kazi na wataonekana. Kwa hiyo kikubwa tujitume kufanya kazi. Industry ya filamu ni wewe. Yaani wewe ndio kiwanda cha filamu ukiwa ndani ya filamu. Kwa mwisho wa siku watu wanahitaji kuona kazi zako, mashabiki zako waendelee kukupenda. Lakini unaposema unakaa nyumbani afu unasema industry ipo, industry ipo, tuone unachokifanya, au maneno mengi, au kwa sababu unasema mimi najua kuigiza lakini upo nyumbani tuone kazi zako, nothing.
Bifu linatengeneza kiwanda, linajenga kiwanda cha movie, kwa sababu tumeona kuna maneno maneno yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, huyu amemdisi huyu na vitu kama hivyo, linajenga industry.
Ya, mimi sijawahi kufuatilia hilo, sifahamu.
Unaona lakini kwenye mitandao ya kijamii.
Na sifuatilii, mimi niko busy na mambo yangu mshikaji wangu. Unajua na movie nimefanya na John K na project za watu. Kwa mitandao inaweza kuleta umaskini kwangu. Mimi nadili sana muda mwingi na kazi zangu. Kwa mtandao nitapost, nitaachana.
Thanks for your time, bro.
Thank you too.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.